Kama unaomba. Bwana asifiwe. Maombi hufungua milango na hutenda mambo makubwa na maisha yetu hubadilika. Nilikuwa namuombea ndugu mmoja, nilikuwa namsaidia. Juzi alikuwa ameniandikia, akaniambia yeye amechoka na ndoa yake, mke wake wamesumbuana na wameamua kuachana. Nikamwambia haiwezekani, hamtaachana kwa sababu Mungu ameshaniongelesha, mke wako yuko tayari kuokoka. Alikuwa amekataa Yesu, taki mambo ya Mungu. Na tukaomba Mungu. Na walikuwa wamekosana kabisa, waongeleshane. Yule mama alikuwa amepagawa, ana pepo. Na mara nyingi wakati nilikuwa naongea na huyu jamaa, naomba na yeye, tunaongea kwa mtandao, ninamhubiria. Mama kumbe amelala pale anasikiliza tu. Kumbe lile neno limekuwa likimfikia na limekuwa likimfikia kwa nguvu nyingi. Nitengenezee hiyo mic please. Limekuwa likimfikia kwa nguvu nyingi. Jana aliamuka akamwambia mzee, sawa, iko sawa. Aliamuka akamwambia mzee, nimeamua kumfuata huyo Yesu wako. Leo asubuhi saa 11 nilimuongoza katika toba, kakemea ile pepo na amani karudi kwa nyumba hiyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Unajua kuna nguvu wakati unapoelewa ni nini Mungu anafanya. Na ninataka tusome mahali pale tulisoma jana asubuhi, kwa sababu kuna kitu nataka nieleze asubuhi ya leo. Mungu ana nguvu nyingi sana kwa maisha yetu, na anataka atusaidie maisha yetu yaendelee. Mathayo sura ya pili. Mathayo sura ya pili. Nataka uangalie mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Mathayo sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, tunasoma kwa jina la Yesu. Wakati Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Yudea, siku za mfalme Herode, tazama waakili wa mashariki walifika Yerusalema, wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayuda?
Yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa sababu tuliona nyota yake katika mashariki, nasi tumekuja kumwabudu.
Tuliona nyota yake katika mashariki, nasi tulikuja kumwabudu. Nataka uelewe, jua hutokea mashariki. Nyota zinapo usiku, tunasema jioni ni nini?
Ribi.
Magharibi, si ndio tunasema? Asubuhi ni ina maana gani? Mashariki.
Mashariki.
Jua hutokea mashariki na linatua magharibi.
Magharibi.
Nyota na mwezi hutokea mashariki na huanza na huisha kuishia wapi? Magharibi.
Magharibi.
So wakati unasikia hawa watu wanasema tuliiona nyota yake mashariki, ni kwamba nyota hii ilikuwa imeanza kuinuka, imeanza kung'aa, inaonyesha kuna kitu kimeanza, kuna jambo zimetendeka, kuna mfalme amezaliwa, kuna mtu wa maana amezaliwa.
Na tumekuja kumwabudu. Hebu soma huo mstari wa 3.
Wakati mfalme Herode aliposikia maneno haya, alifadhaika na Yerusalema pia pamoja naye.
Nataka uruke pale mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Yaani Yerusalemu ikasumbuka, mji. Yaani unajua Biblia huwa inanifurahisha. Maana neno la Mungu huwa linaripoti kinachofanyika. Inasema Herode akafadhaika pamoja na mji wa Yerusalemu, ama pale kwenye makao ya mtawala ule wa giza. Maana Herode alikuwa mtu ambaye hakuwa anamtumikia Mungu, alikuwa mtawala lakini anatumia nguvu za kishetani. Kwa hivyo aliposikia kuna mfalme mwingine amezaliwa, alisumbuka. Kwa nini mji wa Yerusalemu ulisumbuka pia? Kwa sababu wale wachawi, waganga wa kienyeji, wale wanaomtumikia shetani walijua huyo mfalme anapokuja lazima tutasambaratika.
Amen.
Amen.
Walijua. Mstari wa 9.
Nao wakati waliposikia maneno ya mfalme, wakashika njia.
Wakashika njia.
Na tazama ile nyota walioona,
Hebu sikiliza vizuri. Tazama ile nyota walioiona wakati wakija. Lakini walipofika kwa mfalme nyota ikatoweka. Lakini wakati walipoondoka wakaanza kwenda, maana kumbe hawakuhitaji kwenda kuuliza mfalme, maana pale hawangepata msaada. Walipoondoka tu, ile tazama ile nyota ikafanya nini?
Amen.
ile nyota walioona katika mashariki iliwatangulia.
Ikawatangulia. Hebu nikwambie, mwambie mwenzako, haikuwa tena mashariki, ilikuwa tayari imeshasonga. Kumbe wakati ambapo unatembea, Mungu ambaye, kwa sababu nyota inamaanisha mwanga, inamaanisha ya kwamba kuna kitu kinafanyika, inaangazia, inaonyesha. Ile nyota ilikuwa inaonyesha mahali Yesu yuko, inakuangazia. Ile ndio nyota inayovuta wateja kwa biashara yako. Hiyo ndio nyota inayosababisha watu, wakati unatafuta kazi, wakati umepeana makaratasi, wakati wanaangalia, inavutia. Wanaona ile karatasi inaandikwa vizuri, wanaona ile mwandiko umeandika, wanapenda. Hiyo nyota ndio ilianza kufuata, ikaanza kuwatangulia tena. Ilikuwa inawaongoza kwenda wapi? Kwa mwenye nyota. Halo.
Hello.
Ikawatangulia.
Hata ikafika na kushimama juu ya pahali mtoto alipokuwa.
Ikafika na kusimama. Unajua dunia ya ulimwengu wa kawaida, ukisoma kwenye magazeti kuna watu wanasema wana nyota, sijui ingine inaitwa Cancer, ingine inaitwa Capricorn, sijui nini. Ulimwengu wa giza una njia zake ya kucounterfeit yale mambo ya Mungu. Si hizo nyota ninaongea kuhusu. Naongea kuhusu utukufu wa Mungu ambao hutembea, unavuta watu kwa maisha yako, unasababisha hata kile unachokifanya watu wanapenda kuhusiana na wewe.
Amen. Yes. Amen.
Wakati ambapo unafanya biashara, badala ikufe inainuka zaidi.
Oh Jésus. Amen.
Amen.
Watu wanaweza pita majirani wako wanakuja kununua kwako.
Oh, hallelujah. Yes.
Watu wanaweza kupita majirani wanakuja kwako, watu wazuri. Maana Biblia inasema ile nyota ikaenda ikatulia juu mahali mtoto alikuwa amezaliwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu maliza hapo.
Nao walipoona nyota walifurahi na furaha kubwa sana.
Walifurahi sana. Walifurahi maana nyota ile ilikuwa imepotea, imedisappear, haionekani, lakini walipoondoka wakaiona tena ikawatangulia. Ninaomba Mungu akutangulie, nyota yako
Amen.
Amen, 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 amen.
ikarudi tena
Amen.
Oh Jésus.
ikakutangulie.
Ya kwamba unajua tayari nyota hii ilipoanza kuangaza hawa watu hawangepotea.
Amen. Yes.
Kwa hivyo kuna watu leo hii wamechanganyikiwa, hawajui biashara ya kufanya, wanaingia biashara hii na kufa, wanaingia hii na kufa, wanajaribu kazi hii, hawajui kama wao ni wakulima ama ni wafanyi biashara ama ni wakulima.
Oh.